Hapa studio moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa mbele limeandika wabunge wamchokonoa Magufuli vibali vya sukari. Habari ipo ukurasa wa 27. Serikali yaipuuza Marekani, yasema ilishajiandaa siku nyingi bila msaada wao, yasisitiza kila mmoja kulipa kodi ili kujitegemea. Pia kuna habari picha inamwonyesha Rais Magufuli akibadilishana mawazo na mwenyekiti CCM mkoa wa Mwanza wakati alipowasili mkoani Geita. Uhakiki wa baini wafanyakazi hewa 1680 walikuwa wakilipwa shilingi bilioni 1.8, mmoja TRA alipwa mishahara ya watu 17. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, JPM atoa kali ya mwaka, piga msosi wa mchana mgahawani Mwanza, atoa ofa shilingi 100,000 ya soda kwa wananchi, agiza barabara Airport Kayenze ifunguliwe. Kortini kwa kutumia jina la waziri mkuu kutapeli. Habari hizi zote zipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Orodha ya watumishi hewa yatua serikalini, wapo waliofungwa, waliofariki na watoro kazini. Gazeti la Nipashe, Marekani yaikaanga rasmi Tanzania, yafuta kabisa mabilioni ya misaada, chanzo uchaguzi Zanzibar, sheria kandamizi ya mtandao. Balozi Mahiga asema Tanzania haitategemea misaada. Wachumi waonya wananchi wa kawaida kuumia. Zanzibar nayo wasema hawatishiki. Habari ipo katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne. Rais asema wanaoishi kama malaika sasa tutawashusha waishi kama shetani. Asema vigogo wanaolipwa mishahara shilingi milioni 40 watashushwa hadi shilingi milioni 15. Habari ipo katika ukurasa wa 12 wa gazeti hilo la Nipashe. Gazeti la Daily News, ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga uendelea vizuri. Pia kuna habari inayosema kwa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza kutengenezwa. Pia vile vile meli mpya kupatikana katika mkoa wa Mwanza. Serikali yasema haitotegemea misaada kutoka kwa wafadhili, itajiendesha wenyewe vizuri. Hilo ni gazeti la Daily News. Gazeti la Mtanzania, JPM anasa kigogo TRA anayelipwa mishahara 17. Habari tayari nimeshaisoma, na habari ya misaada ya kukatwa kutoka Marekani tayari. Uhakiki wachelewesha mishahara serikalini, baadhi ya watumishi walipwa bila kuhakikiwa. Hilo ni gazeti la Jambo. Na sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani. Katika gazeti la Champion, wachezaji Al Ahly wachomwa sindano, Mayanja Al Ahly haifungi Yanga, kesi Simba leteni mkataba, asema gazeti hili ukurasa wake wa nyuma. Zlatan anatua wapi England? Klopp ajiandaa kumchukua Götze. Na nikimalizia gazeti la Dimba, Al Ahly yakataa hoteli 5 da, Yanga ya wasaka kila kona, Simba Sports Club mwendo wa hesabu ya pania ubingwa wa kihistoria. Na nikimalizia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba, ogopa sana hii liva hapa Götze na Gundogan, pale Coutinho wa Firmino. Hivyo ndivyo navyomalizia gazeti hili la Dimba kwa upande wa michezo na burudani.